Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hata Yanga walikuwa na striker mmoja hivyo walikuwa hawamuelewi sana. Mimi binafsi nilimuelewa, alikuwa anaitwa Sherman.
Pa Sherman.
Yes, yani nikimwangalia alivyokuwa anacheza ni mithili kama vile ya Berbatov. Sio kwamba anakimbia kimbia, mpe mbaya anakupa nzuri.
Na yule
Watu wakamwona wamuelewi, akaenda Afrika Kusini.
Na yule alikuwa mfungaji bora Uganda, nani yule akaja Yanga pia alikuwa mfungaji bora Uganda.
Juma Balinya.
Juma Balinya.
Balinya. Naye ilikuwaje naye?
Umeona? Funga kule unakuja huko.
Anakuja hapa Chadi.
Kwa hiyo that's
Pengine class nako zinatofautisha
Au ligi yetu ngumu sana nini?
Labda sio ugumu wa ligi, hivyo ni vitu ambavyo vina happen.
Bana,
Vitu ambavyo vina happen.
kila klabu ina klasi yake bwana na ina wachezaji wake.
Bana,
Kwa hiyo kuna wachezaji wa klasi fulani.
na Cosato Chumi anatusaidia, anasema tena, ananitajia mchezaji rafiki yangu unayempenda mchezaji Fernando Torres alichemsha pale Chelsea, lakini Liverpool alitisha sana.
yes. Chelsea.
Shevchenko pia,
Sheva.
Milan, Chelsea.
Morata pia, Crespo pia walichemsha.
Mateja Kezman, muongeze na Mateja Kezman.
Mateja Kezman pia alichemsha.
Katoka huko ana rekodi ya kutisha sana Matea
Au
Ana magoli mengi kuliko mechi.
Kezman.
Yanga wampe muda atolewe kwa mkopo msimu unaokuja.
Wewe.
Nafikiri kwa pressure
Mkataba wake kwa miezi 6. Acha aende.
ambayo Yanga saizi wako nayo, kuna nafasi kubwa sana msimu ujao watacheza klabu bingwa barani Afrika. Na nafikiri kuanzia mashabiki, wanachama wa Yanga mpaka viongozi wa Yanga wameshuhudia msimu huu Champions League standard yake jinsi ilivyo. Unaona timu Champions League jinsi zinavyocheza na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Wale wote kuanzia mashabiki, wanachama, viongozi sio wajinga kiasi hicho. Wanaujua vizuri mpira wa miguu na wanakiangalia kikosi chao. Mtafute saizi mshabiki yoyote wa Yanga, mwambie hiki kikosi msimu ujao ndo hiki hiki tunaenda nacho kwenye Champions League. Nitafutie mshabiki yoyote yoyote, hata mmoja tu ambaye atasema hiki kikosi kinatosha kwenda kwenye Champions League. Kwa ni lazima wataimarisha Yanga, ni wanahitaji more quality katika kile kikosi kucompete. Kule ukienda kwa mfano kikosi hiki uenda nacho, tunaweza tukashuhudia aibu barani Afrika.
Makundi usifike.
Kwa sababu ukiangalia waliokuwepo Al Ahly, sijui Mamelodi, sijui. Angalia hizo timu unaweza ukakutana nazo, unajua.
Kapelekea squad hiyo hapa Yanga wanaenda kupigwa kama wamesimama.
Huko kote huko kwenye Al Ahly wakina Mamelodi na wataja au utakutana nao group stage kama utafanikiwa kufika. Imagine hapa hapa kwenye hii mizunguko miwili ambayo unaanzia hapa. Ndo safari inaweza ikaishia hapa.
Hawezi, wanahitaji more.
Bana,
Hiyo ni nusu finali ya kwanza ambayo inapigwa leo.
nusu fainali na kuna wasikilizaji wanataka kuizungumza na wao kwa sauti zao.
Halo, halo.
Halo, habari za asubuhi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Edison Novat, pande za Gongo la Mboto, Moshi Bar.
Ni mechi nzuri kuiangalia. Lakini pia kwa Azam nao watakuwa wanaona no, kuna nafasi ya kutoa taji pia, lakini pia kupata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Na ukiacha hivyo ni kwamba sema labda tufute uteja kwa Simba. Nafikiri bado mimi kwenye sehemu ya kiungo inaweza ikaamua mechi. Azam kwenye eneo la kiungo bado pako lightweight sana. Yaani bado hakuna yule mchezaji ambaye ukiwa weti mpinzani unaliona jina hivi afu unasema leo. Wapo wachezaji ambao wana energy sana, watasafa, watakimbia, watakaba.
Kazi ipo.
Mudathiri atafanya hivyo, utaona atakimbia sana. Bryson atakaba sana. Kwa mfano Bryson na Mudathiri katika ile mechi waliocheza na Yanga ambao walishinda 1-0, uliona jinsi gani walivyokuwa wanakaba sana mpira pale katikati. Quality yao wakiwa na mpira mguuni bado haijafikia katika level ambayo ninaamini hata Azam wenyewe wanatamani ifike katika level ile. Sijajua kama itakuwa ni Sure Boy mbele yao maybe, ama Lwandamina atakuja na kitu gani cha kusurprise Simba. Nafikiri nguvu kubwa sasa hivi ya Azam iko pembeni ya uwanja, kwa wale mawinga wawili Lyanga pamoja na Nado. Nado amekuwa na msimu mzuri sana. Magoli 9, assist 8 amechangia magoli 17 katika ligi. Kutoka pembeni ya uwanja ni msimu mzuri sana. Binafsi mimi msimu ukiisha nikisema nichague best 11 yangu combine ya msimu mzima, jina la Nado nitaliweka. Kuwa mchezaji wa pembeni unafunga magoli 10, unachangia magoli 17. Sio rahisi, it's not a joke. Ni magoli mengi sana.
Kweli kweli coach, unatoka pembeni unaenda kufunga.
Kwa hiyo wewe unatoka pembeni magoli 9, assist 8.
Unatengeneza.
Hapo bado hatujaongea chance ambazo alizitengeneza alafu wengine hawajafunga. Kwa hiyo unaona mchango wako jinsi ulivyo. Na nafikiri hiyo ndio itakuwa nguvu ya Azam iko huko.
Tutashuhudia battle kwa sababu kushoto na kulia yuko Nado na Lianga, ndio kushoto na kulia yupo Kapombe na Zimbwe. Kwa kutakuwa na battle hiyo pembeni ya uwanja. Nafikiri Simba bado Miquissone, Chama ni wachezaji ambao muda wote nilisoma andiko moja hivi alilishare Charles Abel.
Wewe bana wewe.
Aliongea meja mstaafu Abdul Mingange.
Yeah, sure.
Hakuwataja majina wa wachezaji, alisema Simba wana wachezaji kama wanne sijui watano. Wakivuka wanne.
Wachezaji wanne ambao nimetaja.
Alisema wakivuka katikati ya mstari, yani wakiwa kwenye zoni yako, ukiwapa muda na nafasi kwenye mpira, upo matatizoni, yani wanaweza wakakudhuru kirahisi.
Hakuwataja wachezaji.
Hakutaja majina, lakini anasema wanao wachezaji. Lakini kwa hali ya kawaida tunasema kati ya wachezaji wanne, wawili ni Chama na Miquissone. Kama ukiwapa muda na nafasi kwenye mpira kwenye mita 30 35 za mwisho, upo matatizoni. Kwa hiyo nafikiri Lwandamina atakuwa anajua hilo, ni jinsi gani ya kutengeneza structure. Moja, kwa sababu kocha mzuri ni kwamba moja, angalia nguvu ya mpinzani wako; mbili, angalia udhaifu wa mpinzani wako. Wapi unaweza ukamzuia asiwe na madhara, na wapi pia unaweza ukaona kwenye udhaifu wake naweza nikamletea matatizo.
Gomez amekuwa ni kocha ambaye hachukulii poa mechi yoyote ile. Yaani yeye ni mtu wa kushusha mziki wake ule ule. Tutarajie leo pia au kutakuwa na mabadiliko kidogo kwenye squad yake tukiangalia na hali ya squad ya Azam?
Sitarajii mabadiliko yoyote. Mechi iliyopita ya Simba dhidi ya Mbeya City kulikuwa kunaonekana kuna mabadiliko kiasi kwenye kikosi cha Simba, lakini kulingana na uzito wa mechi na ni nusu fainali ya Azam Sports Federation, hutegemei kwamba labda kuwe na mabadiliko makubwa sana, na timu ambayo wanaenda kukutana nayo sio timu ndogo, Azam FC. Kama unasema labda ufanye mabadiliko alafu unaenda kukutana na timu ambayo tayari ishajua jinsi gani ambavyo unaenda kucheza, alafu ukaenda kutafuta muelewano wa wachezaji uwanjani, unaweza wakakuadhibu. Kwa hiyo mimi sitegemei mabadiliko yoyote. Kitu ambacho sina uhakika nacho ni jinsi gani Simba ataenda kucheza. Simba huwa wana approach game zao tofauti tofauti. Unaweza ukafikiria kwamba ataenda kucheza na mfumo huu, alafu kwenye hiyo mechi wakakusurprise wasije na huo mchezo.
Ndio.
Saa nyingine huwa wanaamua kutumia zaidi wachezaji wao ambao wanacheza kwenye maeneo ya katikati na wakapata matokeo, ama anaweza akaamua watumie zaidi flanks zao na akapata matokeo. Imagine mechi iliyopita tu ameenda kutumia mfumo wa 3-4-3, mfumo ambao hatujazoea Simba akiwa anautumia, na vile vile wamepata matokeo, wamepata magoli 4, lakini hata kwenye kujilinda wamejilinda vizuri, wameruhusu goli moja peke yake. Kwa hiyo jinsi ambavyo wataenda kucheza ndivyo ambavyo labda unaweza usio na uhakika kwamba ataenda kucheza namna gani, lakini selection ya kikosi inawezekana kwa kiasi kikubwa ikawa vile vile. Na kwa Azam nafikiri si tofauti sana, si tofautiana na George. Azam threat yao ipo pembeni zaidi. Katikati hawana wachezaji ambao wanaweza wakai open up timu pinzani wakisema watumie zaidi katikati. Kwa hiyo Simba atakuwa anajua jinsi gani ambavyo Azam wanaenda kucheza. Kwa hiyo hiyo ni advantage kwa Simba. Mara nyingi Sure Boy saa nyingine unahitaji apige pass ambazo zitaenda kuharibu line za timu pinzani, lakini kwake imekuwa ni ngumu. Mara nyingi huwa anapenda kulift mipira zaidi pembeni, na saa nyingine huwa ina madhara. Ukienda kupeleka mpira kwa Nado, ana uwezo wa kufunga, lakini ana uwezo wa kuassist vile vile. Anaweza akakati in alafu akapeleka mpira ambao wenye madhara kwa timu pinzani. Bahati mbaya nafikiri kwa Azam inawezekana wakaendelea kumkosa Prince Dube.
Dube.
Kwa hiyo kukosekana kwa Dube kunaipunguzia nguvu Azam kwa kiasi kikubwa sana. Saa nyingine Azam wanaweza wasicheze vizuri alafu Dube akacheza vizuri yeye peke yake akaamua matokeo.
Akaamua.
Kuna kipindi Dube huwa anaamua kurudi katikati kidogo ya kiwanja alafu akaichezesha timu kuanzia pale, na ukaweza kuona labda Lianga na Nado akanufaika naye. Lakini kama anakosekana Dube, hawana mchezaji ambaye anaweza akawapa hiyo option. Yule Mpiana alikuwa na mechi mbili zilizofuatana ambazo zilikuwa nzuri. Ile ya kirafiki dhidi ya Coast alifunga, alafu akaja akafunga goli mbili kwenye mechi dhidi ya Gwambina. Ulikuwa unategemea kwenye mechi waliocheza na Namungo aendelee na fomu yake kidogo, lakini ukaona fomu yake imedrop na alikuwa anaonekana hapati mipira. Tofauti ya Mpiana, Mpiana ni mchezaji ambaye tofauti ya Mpiana na Dube, Mpiana anapenda kucheza kwenye eneo la penalty area alafu apelekee mipira labda afunge. Lakini Dube ni hiyo kwamba anaweza akaamua drop deep alafu aichezeshe timu.
On paper wanaonekana Simba ni wazito mbele ya Azam. Azam, si ndio eh?
Sio mbele ya Azam tu.
Naizungumzia hii mechi bwana Job, mbona uko hivyo? Nimekwambia on paper.
Simba anaonekana ni mzito mbele ya Azam, kwa sababu tunazungumzia mechi ya Simba na Azam.
Yaani si ndo naendelea kusisitiza.
Bado hatujafika kule bwana kwenye ile story yetu ya nani. Naomba utulie, utulie.
Mna story yenu nyinyi.
Kuna story yetu kule tutaja kuangalia.
Naendelea tu kusisitiza kwamba sio mbele ya Azam tu, ni mbele ya kila timu unayoiona Tanzania.
Okay, tahadhari ipi ambayo Azam wanapaswa kuichukua wakati wanaikabili Simba ili wapate matokeo mazuri ya kuwapeleka